Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.
Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya mwaka mpya inasherehekewa mnamo tarehe 1 Januari kila mwaka. Hii ni siku ambayo watu wengi hutazama maisha yao ya mwaka uliopita na kutaka kubadilisha maazimio yao na kuwa na mtazamo mpya wa maisha. Funzo hili litatuangazia jinsi watu hujiburudisha pamoja na jamaa na marafiki. Je, ni wakati upi ambao watu wengi hupata muda wa kubadilisha mielekeo ya maisha yao? Ni wakati gani wa mwaka wazazi wengi huwanunulia watoto wao zawadi mpya? Tutawaonyesha jibu la swali hili mwishoni wa video hii. Watu hungoja sikukuu ya mwaka mpya kwa shauku kuu. Waamini huenda kanisani na kukesha huku wakingoja saa 6 ya usiku kuwasili. Watu wengine huona heri kwenda kwa makao ya burudani na kujistaherehesha kwa kuimba na kupiga miziki. Saa 6 ya usiku ikifika, wao hupiga nduru, kurusha miale ya moto na kukaribisha mwaka mpya kwa hoihoi na nderemo. Watu hutuma ujumbe mfupi kwa jamaa na marafiki na kuukaribisha mwaka mpya. Walio katika mahali pa ibada huomba na kumshukuru Mungu. Asubuhi ifikapo, watu huanza kutayarisha mlo wa kipekee pamoja na vinywaji. Wao huwaalika wageni na kuwapa burudani murwa kabisa. Watu wengine hupendelea kuchinja mbuzi na kupika chakula kama chapati, mkimo, pilau na vitoweo vya aina mbalimbali. Vinywaji hupatikana kwa wingi, nazo ni kama soda, maji ya matunda, pombe na vileo tofauti. Masaa ya alasiri, watu wanapomaliza kula na kunywa, wao huvalia mavazi mapya yanayopendeza na kuenda mahala pa kujistarehesha. Kwa mfano, wanaweza kwenda kuona wanyama wa pori ama kuogelea huko pwani. Sikukuu kama hii hufanya utalii wa kinyumbani kufana sana. Siku hii watu hufanya matendo ya kutia fora kwa sababu wana imani ya kwamba wakiwa wazuri mwanzoni, mwaka wao utakuwa wenye fanaka. Wao huanza na nia mpya. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, ni wakati upi ambao watu wengi hupata muda wa kubadilisha mielekeo ya maisha yao? Ni wakati upi wa mwaka wazazi wengi huwanunulia watoto wao zawadi mpya? Watu wengi huchukulia sikukuu hii kama wakati wa kuanza mienendo mapya. Wazazi pia hutaka kuwafurahisha wanao wawapendao kwa zawadi tofauti. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, nyinyi husherehekea sikukuu ya mwaka mpya kama Wakenya? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwaheri! Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya Krismasi inasherehekewa mnamo tarehe 25 Disemba kila mwaka. Wakristo kote duniani huungana makanisani kwa mkesha wa Krismasi ambao ni tarehe 24 Disemba na kungoja itimie saa 6 kamili, muda ambao waumini huamini Yesu Kristo alizaliwa. Funzo hili litatuangazia jinsi Wakristo wa Kenya husherehekea sikukuu ya Krismasi. Je, unajua ikiwa watu husafiri au vile jinsi watu wa jijini husherehekea sikukuu ya Krismasi? Tutawaonyesha jibu la swali hili mwishoni wa video hii. Sikukuu ya Krismasi huanza tarehe 24. Wafanyikazi wengi hupewa likizo kuanzia tarehe 23 ili wajiandae vilivyo kwa siku ya tarehe 25 ambayo ndiyo siku ya maana sana. Mchana wa mkesha wa Krismasi, watu hununua bidhaa zote watakazohitaji katika maduka ya kijumla na kwingineko. Chakula kama unga, mchele, vinywaji na zawadi tofauti hununuliwa sana. Hii ni kwa sababu ni duka chache sana ambazo hufunguliwa siku hii kuu. Wafanyibiashara huchukua fursa hii kuuza vitu vingi sana kwa bei nafuu. Mkesha wa Krismasi, Wakristo wengi huwa hawalali. Wao hungoja saa 6 kamili za usiku itimie kwa vile ni wakati ambao waumini wengi huamini ni wakati Yesu Kristo alizaliwa. Wengi huamua kungojea nje watakapoweza kutazama mwezi juu angani. Wakiwa nje, wao huwasha moto na kuimba nyimbo za kumtukuza Yesu. Wengine huenda kanisani na kushirikiana na watoto wa kuimba na kuigiza michezo inayohusu kuzaliwa kwa Kristo. Sikukuu ya Krismasi tarehe 25 ifikapo, watu husherehekea kwa njia tofauti. Watu wengi huenda kanisani masaa ya asubuhi na kurudi kusherehekea kwa mlo na vinywaji vya vipekee. Wakenya wengi hupenda nyama ya mbuzi iliyochomwa. Walio mbali na nyumbani, katika mikahawa ya kifahari, huandaliwa chakula maalum wakipendacho. Watu wanapomaliza kula na kunywa, hupanga kutembelea pahala kama mbuga la wanyama, kuogelea na pahala pa kuwafurahisha watoto hadi machweo. Watoto wengi huwa wamevalia mavazi mapya na ya kupendeza. Watu hutumia fedha zao kwa anasa na hata kusahau kuweka akiba kwa ajili ya kujikimu kimaisha na kupata riziki baada ya sikukuu ya Krismasi. Sikukuu hii watu hufanya chochote kuwafurahisha jamii na marafiki. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua ikiwa watu husafiri au vile jinsi watu wa jijini husherehekea sikukuu ya Krismasi? Watu hupenda kusafiri wakati wa likizo ya Krismasi kutoka kwa miji wanamoishi. Wao huenda mashambani waliko na asili ama huko Mombasa, Naivasha ama katika mikahawa ya mbali kama vile mkahawa wa Mlima Kenya. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, sikukuu ya Krismasi huwapea watu wa nchi yako msisimko wa furaha kama ilivyowapa watu wa Kenya? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com. Kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwaheri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya kimataifa ya kuhadithiana ya Sigana, wasimulizi kutoka kote duniani huungana pamoja na kushirikiana kwa kuhadithi ngano za kale na za ushauri na kuelezea shida na ushindi wa watu weusi wanaoishi nchi za kigeni. Ilianzishwa kusherehekea utamaduni wa Kenya. Funzo hili litatuangazia kinachoendelea katika sikukuu hii ambayo husherekewa na wasimulizi kutoka nchi za Asia, Ulaya, Afrika na kwingineko. Je, unajua ni wakati upi ambao tafrija ya kusimuliana hadithi huwa na msisimko mkuu zaidi? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Kila anayehudhuria lazima awe na tiketi ambazo huuzwa mbeleni kabla ya siku ya sherehe. Katika maonyesho ya kufungua sherehe hizi, wasimulizi wote wanatambulishwa na kutengewa siku ya kwanza ili wahadithi kwa wasanii wenzao katika maneno, mziki na pia kudansi katika ukumbi. Siku ya pili ya sherehe hizi huwa inahusika na maonyesho ya jamaa. Tukio hii hufanyika mahala tofauti kama vile ukumbi wa usanii nchini au katika jumba la utamaduni au Alliance Française ambako usanii wa kitaifa hufanyika sana sana. Msimulizi wa kimataifa aliye katika kitengo cha familia na watoto husimulia hadithi zao kwa mziki, maneno na kucheza ngoma. Waandalizi wa sherehe hizi pia huhusisha wanafunzi wa shule ya upili. Sherehe hizi za wasimulizi sana sana hufanyika katika shule ya upili ya wasichana ya Alliance. Sherehe hizi hufanyika siku nzima wala si kwa masaa machache. Wanafunzi tofauti husimulia hadithi zao kwa muda waliopewa. Baadaye, maswali huulizwa na waliohudhuria. Kila msimulizi anaweza simulia hadithi yake mara tatu kulingana na vile itapendeza wahudhuriaji.
Wasimulizi wa hadithi na mashabiki wao wanapopatana kwa sherehe hizi, kila mmoja wao huwa makini kusoma kutoka kwa wengine. Kumbuka kuwa watu wa umri wowote huweza kusherehekea na kusoma kupitia mziki, kucheza ama utendaji. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua ni wakati upi ambapo tafrija ya kusimuliana hadithi huwa na msisimko mkuu zaidi? Wasimulizi wengi na mashabiki wao hupenda msisimko unaoletwa na uoga wa hadithi za mapepo. Msisimko unaongezeka sana kwa sababu ya muda ambao umetengwa kusimulia hadithi hizi. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Utamaduni wa usimulizi wa hadithi umefika wapi katika nchi yenu? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com, kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwaheri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya wafanyikazi wa umma hufanyika tarehe 1 mwezi wa Mei wa kila mwaka. Wakenya wote hupata likizo ili kusherehekea utendaji wa kazi zao. Sherehe huandaliwa na vyama kama vile KOTU ambao kinasimamia masuala ya wafanyikazi wote nchini Kenya. Fundisho hili linatoa funzo jinsi sherehe za sikukuu ya wafanyikazi wa umma husherehekewa. Je, unajua ni wafanyikazi wagani nchini Kenya ambao husherehekea sikukuu hii? Tutawaonyesha jibu la swali hii mwishoni mwa video hii. Wafanyikazi husafiri kuelekea uwanja wa Uhuru ambako sherehe hufanyiwa. Wengine huamua kukaa nyumbani na kutazama maonyesho ya sherehe hizo katika runinga zao ili kuepuka msongamano na watu. Sherehe huongozwa na mkurugenzi wa chama cha wafanyikazi nchini KOTU. Tafrija ifuatayo pia hutendeka katika uwanja wa Uhuru. Wageni waheshimiwa ambao ni Rais wa Jamhuri ya Kenya, Waziri wa Kazi za Utumishi wa Umma na maafisa wakuu serikalini hutumbuizwa kwa nyimbo na michezo za kuigiza na maonyesho mbalimbali kutoka wizara tofauti. Wanamuziki wa nyimbo za Injili na pia wanaoonyesha kujivunia nchi pia hutumbuiza wageni na kuonyesha vipawa vyao. Wafanyikazi wa umma hungoja kwa shauku kuu hotuba ya rais. Hii ni kwa sababu rais huongeza mshahara pamoja na marupurupu mengine kama vile marupurupu ya nyumba, ya kusafiri na kuketi kwa mikutano. Yeye huongeza mshahara hata kwa mtu anayepokea mshahara duni sana. Wafanyikazi wengi wa umma hutulia kabisa hadi rais atakapoongea kuhusu mishahara, kisha watatawanyika baada ya hotuba. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua ni wafanyikazi wagani nchini Kenya ambao husherehekea sikukuu hii? Wafanyikazi wa kiserikali na pia wasioajiriwa na serikali hupewa likizo ili kupumzika. Hii haimaanishi ya kwamba maduka na mazahanati hufungwa mchana kutwa. Wafanyabiashara na mashirika zingine za kibinafsi hufunguliwa ingawaje kwa masaa machache. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, kuna siku maalum ambayo imetengwa kusherehekea wafanyikazi wa umma katika nchi yenyu? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com, kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwaheri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya wapendanao ama Valentines husherekewa kote duniani hata nchini Kenya. Sikukuu hii hufanyika mnamo tarehe 14 mwezi wa pili kila mwaka. Fundisho la leo ni la kuelimisha jinsi Wakenya husherehekea sikukuu ya wapendanao. Je, unafahamu ni rangi ipi kwa jumla hutumika kusherehekea sikukuu hii? Tutawaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Mkesha wa sikukuu ya wapendanao watu hujiandaa na kununua zawadi mbalimbali za kuwapa wapenzi wao. Wafanyabiashara hunufaika zaidi kwa sababu ya utamaduni ya watu kutumia pesa kuwafurahisha wapenzi wao. Hii tamaduni imekuwa tangu jadi. Mikahawa, maduka na pia wachuuzi huuza bidhaa na kupeana huduma kwa bei nafuu. Siku ya wapendanao inapotimia, mtu na mpenziwe hushiriki katika kutuma ujumbe mfupi kwa njia ya simu ama kwa vifaa vingine vya kimitambo kama vile tarakilishi. Wasichana sana sana hupokea maua ya waridi kutoka kwa waume wao. Maua hutumwa maofisini hata majumbani kupitia mashirika ya maua. Jioni, wanaume hualika wapenzi wao wasichana kwa chakula cha jioni. Wasichana huvalia nguo za jioni na kukutana na wanaume ambao huwa wamevaa mavazi ya kupendeza kweli kweli. Wawili hao hula pamoja na kunywa mvinyo na baadaye kubadilishana zawadi. Kila mpenzi hutarajia kuwa mwenzake atampa mapenzi ya hali ya juu. Ni ukweli ya kwamba milioni 35 za bidhaa za chokoleti zenye umbo wa moyo huuzwa siku hii. Chokoleti za zaidi ya dola bilioni 1 pesa taslimu hununuliwa kwa siku moja peke yake. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unafahamu ni rangi ipi kwa jumla hutumika kusherehekea sikukuu hii? Rangi nyekundu ni rangi ya mapenzi na ndiposa watu huonelea ni heri kuitumia kwa sikukuu hii. Mavazi na pia maua na vitambaa kwa mikahawa huwa zote ni nyekundu. Barabara za majiji huwa zimefurika bidhaa nyekundu za wachuuzi. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Ni mtindo upi ambao hutumiwa sana kusherehekea sikukuu ya wapendanao katika nchi yenu? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwaheri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Ijumaa Kuu ni sikukuu ambayo Wakristo kote duniani hushirikiana katika ukumbusho wa kufa kwake Yesu Kristo. Ni siku ya maana kwa kuwa waumini huamini kuwa Yesu Kristo alisulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zao ndiposa wakaokolewa. Fundisho hili litaangazia jinsi Wakristo nchini Kenya hukumbuka kufa kwake Yesu Kristo katika sikukuu hii. Je, unajua ni matendo gani ambayo Wakenya hufanya katika sikukuu hii? Tutawaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Watu hukumbuka kusulubiwa kwa Yesu Kristo kwa njia tofauti kulingana na imani yao. Katika siku hii takatifu, ibada ya ukumbusho huanza saa 9 jioni, masaa ambayo Yesu Kristo alikufa. Katika ibada hii, watu hubeba njia ya msalaba na kuupokea mwili wa Kristo. Wakristo wengi hufunga na kujinyima chakula. Wakila, wao hula mkate peke yake ili kukumbuka mateso aliyopitia mwana wa Mungu. Waumini wa kanisa la Kikatoliki huomba kwa rozari. Wao hutubu na kumshukuru Mungu kwa kumtoa mwana wake wa pekee. Hata kama Wakristo wengi huitazama Ijumaa hii kama Ijumaa ya msiba mkuu, watu hualika wawapendao ambao ni jamaa na marafiki kwa manyumba zao. Wao huandalia chai na mikate moto yenye umbo wa msalaba. Kwa watu ambao hawajihusishi sana na mambo ya dini, Ijumaa Kuu ni likizo ya kawaida ambayo wao hula na kunywa kwa njia za kidunia. Wakristo wengi hukula samaki na mboga za rangi ya kijani kibichi katika sikukuu hii ambayo huchukuliwa kama siku ya mazishi. Ni siku ya huruma na ya kudhamiria kwa wingi. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua ni matendo magani ya kiroho ambayo watu hufanya katika sikukuu hii? Wakristo wengi hutumia siku hii kutafakari na kuwaza jinsi Kristo aliuawa kwa msalaba. Wao huomba, kufunga na kutubu dhambi ili kufanikisha uhusiano wao na Mungu. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua?
Je, watu wa nchi yako husherehekea Ijumaa Kuu vipi? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya Pasaka inasherehekewa kote duniani mkiwamo nchi ya Kenya. Sikukuu hii ni ukumbusho wa kufufuka kwa Yesu Kristo siku tatu baada ya kusulubiwa kwake msalabani. Funzo hili litatufunza jinsi Wakenya hukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo na jinsi Wakenya huonyeshana ukarimu wao. Je, unajua watu wengi hupenda kutumia muda huu na watu wagani katika jamii? Tutawaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Sikukuu ya Pasaka huwa siku ya Jumapili, lakini huwekwa siku ya Jumatatu ili kuwezesha wanaofanya kazi kuisherehekea pamoja na jamii na marafiki. Watu husherehekea kwa minajili ya kumwomba Yesu azaliwe tena maishani mwao. Pia ni siku ya kumwabudu Mungu kwa vile Yesu Kristo aliaga dunia na kufufuka kutoka kwa wafu na kushinda mauti. Watu huandaa chakula maalumu na kukula baada ya kufunga na kuomba katika siku ya Ijumaa Kuu. Kama inavyostahili mtu kukula baada ya kujinyima chakula, wao hula chakula chepesi kama uji, pilau, maji ya matunda ili kuwezesha mwili kusiaga vizuri. Familia za Wakristo husoma Biblia pamoja na kuomba na hatimaye kula na kunywa ili kusherehekea kufufuka kwa Yesu. Pasaka ni siku ya Kikristo, lakini pia waumini na makafiri hujihusisha kwa likizo hii ili kujistarehesha. Wao hukita hema mahali tofauti kama vile Naivasha. Wakenya pia hupendelea kwenda pwani au Mombasa na pia kwa mikahawa ya kifahari na mbuga za wanyama. Wengine huenda kutembelea nchi za kigeni. Mayai hutumika kwa sikukuu ya Pasaka kwa vile inaashiria mwanzo wa maisha mapya. Mayai iliyopakwa rangi hupeanwa na pia hutumika kurembesha kanisa wakati wa Pasaka. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua watu wengi hupenda kutumia muda huu na watu wagani katika jamii? Wakristo na watu wakuu serikalini kwa uhisani mwema huwatembelea wasio na bahati katika jamii na kuwapelekea vitu vya kuwasaidia kujikimu maishani. Nyumba za mayatima, watu wazee na wakimbizi wa ndani sana sana hubahatika kwa matendo haya. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, kuna uhusiano wowote kati ya jinsi Wakristo husherehekea Pasaka nchini Kenya na nchini mwenu? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwaheri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Jumapili ya Mtende ni siku kuu ya Kikristo inayosherekewa juma moja kabla ya Pasaka, wakati ambapo Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa mauti. Siku hii ni ukumbusho wa vile Yesu Kristo aliingia kwa majaribu huko Yerusalemu. Fundisho hili litaangazia jinsi Wakristo nchini Kenya husherehekea Jumapili ya Mtende. Je, Wakristo hutumia matawi ya mti gani kuadhimisha sherehe ya Jumapili hii? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Katika sikukuu ya Jumapili ya Mtende, waumini huamka mapema na kukusanyika mahali pamoja pateule. Wao huomba na kuanza safari ya kutembea kwa miguu wakielekea kanisani. Wanapotembea, wao huimba nyimbo zinazohusika na mateso aliyopitia mwana wa Mungu huku wakipeperusha matawi ya mitende. Waumini wanapofika kanisani, ibada maalum ya sikukuu hii hufanyika. Katika makanisa mengi, misalaba iliyotengenezwa na majani ya mitende hubarikiwa na wachungaji, maaskofu au makasisi, halafu hupewa wafuasi.
Mitende hutumika kurembesha kiingilio, kuta na paa za makanisa na kwingineko. Pia, watoto huhusika kwa kusimulia hadithi za Biblia zinazohusika na matukio ya Jumapili ya Mtende. Pia, vikundi tofauti vya kanisa huweza kuonyesha michezo, mashairi na nyimbo zinazopelekana na maelezo ya Biblia kuhusu sikukuu hii ambayo Yesu Kristo aliingia Yerusalemu akiwa juu ya punda. Sikukuu hii husherehekewa siku ya likizo kwa wanafunzi na wafanyikazi wote wanaolipwa mishahara na wanaopata ajira. Idadi kubwa ya Wakenya wangependelea sikukuu hii iwe Jumatatu ili wapumzike. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, Wakristo hutumia matawi ya mti gani kuadhimisha sherehe ya Jumapili hii? Wakristo nchini Kenya na kote duniani hutembea kwa barabara huku wakibeba matawi ya mti wa mtende. Hii ni njia ya kuashiria jinsi watu walivyotandika mavazi yao pamoja na mitende ili Yesu apitie juu walipokuwa wakitembea na Yesu alipokuwa akiingia Yerusalemu. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, Wakristo nchini mwenu huitambua sikukuu hii? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu hii ya kupeana vijisanduku husherehekewa nchini Kenya na kote duniani mnamo tarehe 26 ambayo ni siku moja baada ya sikukuu ya Krismasi. Fundisho hili litatoa elimu ya jinsi Wakenya husherehekea sikukuu ya kupeana vijisanduku. Je, sikukuu hii ni siku ya kurudisha zawadi ambazo hazitii fora kama wanavyodhania baadhi ya Wakenya? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Sherehe ya kupeana vijisanduku huanza na kufunga zawadi katika vijisanduku ili kuwapea watu waliokusaidia kwa njia moja au nyingine katika mwaka huo. Watu hawa wanaweza kuwa msusi wako wa nywele, mtu akulimiaye kwa bustani, ama mtu mwingine yoyote ambaye alikufaa kwa dhiki. Zawadi pia hupewa watu ambao hawajafanikiwa sana maishani. Watu wa jamaa moja, kanisa moja au waliokuwa na ushirikiano fulani hushiriki katika tafrija za michezo kama vile kandanda au kriketi. Ikiwa hali ya anga inaruhusu, wao huenda kupanda milima, mojawapo ikiwa Mlima Kenya, au kuamua kutembea pamoja wakitazama mazingira na kupiga domo. Wao hula chakula maalumu wakipendacho, mara nyingi ikiwa chakula walichobakisha katika sikukuu ya Krismasi. Siku hii watu hualika marafiki na jamaa wengi kwa nyumba zao na wengine huchagua siku hii kufungua nyumba zao mpya. Jamaa na marafiki huenda kununua bidhaa baada ya kula na kuhusika kwenye michezo. Wao huchukua nafasi ili kupata vitu vilivyokuwa vya bei nafuu wakati wa Krismasi. Bidhaa hizi mpya hutumika kama zawadi kwa sababu mada ya siku hii kuanzia macheo hadi machweo ni kupeana na usamaria mwema. Baadaye watu huenda kujionea mashindano ya michezo. Sikukuu hii haina uhusiano wowote na mchezo wa kupigana mangumi, vile watu wengi wanafikiria kulingana na jina boxing. Mafukara hupata kupokea zawadi na pia matajiri hupata fursa ya kuwafikiri wanyonge. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, hii ni siku ya kurudisha zawadi ambazo hazitii fora kama walivyodhania baadhi ya Wakenya? La hasha. Hii siyo siku ya kurudisha zawadi ambazo hazipendezi kwa waliozituma sikukuu ya Krismasi. Ni siku ambayo zawadi kama kadi, vikombe, shati, mikoba, mapambo na nyinginezo hupeanwa. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, siku ya vijisanduku ni sikukuu ya serikali nchini mwenu? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo.
Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya Madaraka inasherehekewa na Wakenya kama ukumbusho wa wakati ambao nchi yao ilipata madaraka mnamo wa mwaka 1963 kutoka kwa Waingereza. Inasherehekewa tarehe 1 mwezi wa 6 kila mwaka. Funzo hili linatoa elimu kuhusu jinsi Wakenya husherehekea ukumbusho wa kujitawala wenyewe kama nchi. Je, unajua sikukuu ya Madaraka ni sikukuu inayosherehekewa hata nje ya mipaka ya Kenya? Tutaonyesha jibu la swali hii mwishoni mwa video hii. Katika sherehe hii, tukio la kwanza linahusisha maonyesho ya burudani ya kitamaduni. Nyimbo za kale huchezwa kutoka sehemu tofauti za nchi. Nyimbo zinazoashiria kupenda nchi hutumbuiza wageni waheshimiwa wa serikali na pia raia wa kawaida ambao hujitokeza kwa wingi katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo ambako sherehe hizi hufanyika. Wanajeshi wa vitengo mbalimbali hufanya maonyesho yao ya kuwatumbuiza waliohudhuria. Wanajeshi wa maji, wa nchi kavu na wale wa hewani huwa wameandaa maonyesho maalum kwa kutumia vifaa vyao vya muziki. Rais wa kitaifa hukagua walinda jeshi wa heshima na hutoa hotuba ambayo hungojewa sana kama ilivyo desturi ya sikukuu zote za kitaifa. Wale ambao hawawezi kuhudhuria sherehe hizi katika uwanja wa Nyayo hutazama sherehe hii kwa runinga au kusoma kutoka kwa magazeti siku ifuatayo. Baadaye, watu hupenda kujistarehesha kivyao. Watu wa jamaa moja wanaweza amua kwenda kwa mandari na kufurahia michezo katika viwanja vya umma. Wengine huamua kusafiri hadi mashambani na kuchinja mbuzi na kuku kwa vile Wakenya hupenda nyama. Katika mji wa Nairobi na miji mingine mikubwa, biashara huzorota, lakini biashara katika sekta ya usafiri hasa ya kwenda mashambani hunoga sana. Ni katika sikukuu hii ndio Wakenya walipata kujitawala, lakini walingojea kwa miezi 6 kabla ya kutangazwa kama nchi huru. Sikukuu ya Jamhuri ambayo inasherehekewa tarehe 12 Disemba ndiyo siku ambayo Kenya ilipata utawala kamili. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua sikukuu ya Madaraka ni sikukuu inayosherehekewa hata nje ya mipaka ya Kenya? Sikukuu ya Madaraka ni sikukuu rasmi ya kitaifa ambayo husherehekewa na watu wote wapendao nchi yao ya Kenya, ikiwamo watu walio ng'ambo kwa ajili ya masomo au makazi. Ni siku ambayo Wakenya walichukua utawala kutoka kwa mabeberu na kupata kujitawala. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, nchi yenu ilitawaliwa na mabeberu? Na kama ni ndio, mabeberu walitoka nchi gani? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com, kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya kusherehekea utamaduni wa jamii ya Masai ni siku ambayo ilianzishwa ili kuhifadhi utamaduni wao pamoja na wanyama na mimea wa mituni. Siku hii inasherehekewa mwezi wa 8 ama mwezi wa 9. Video hii inatoa elimu kuhusu jinsi sikukuu hii husherehekewa. Je, unajua ni kwa nini jamii ya Kimasai ni ya kipekee nchini Kenya, hasa katika nyakati hizi? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Tukio hili hufanyika katika kiwanja cha enzi za kabla ya historia cha Olorgesailie. Waandalizi wakuu ni kundi la ACC na lile la Soralo ambayo ni makundi yanayohusika na kuhifadhi. Wazee hubariki ardhi na mifugo ya Wamasai. Wanawake huimba na kucheza nyimbo za kitamaduni na baadaye kutoa mizigo juu ya punda kama ilivyo desturi. Mizigo hii huwa ni chakula na bidhaa za kitamaduni, vitu ambazo hutumika kwa sherehe hizi. Hotuba hutolewa na washikadau tofauti kama wawakilishi wa makundi ya uhifadhi, mwakilishi wa chumba cha kitaifa cha kuhifadhi vitu vya kale ili watu waone, waziri anayesimamia Wizara ya Mila, Desturi na Utamaduni, na pia kutoka kwa wageni wengine mashuhuri. Vijana wa enzi za kisasa hufundishwa jinsi utamaduni wa Kimasai ulifanyika na ustadi wake. Wao pia hupata elimu muhimu kuhusu uhifadhi wa mila na desturi. Wao hufunzwa jinsi masomo haya inawasaidia kwa sasa na kwa siku za usoni, hasa kwa utalii wa ndani na pia utalii wa kimataifa. Chumba cha kuhifadhi utamaduni wa Kimasai cha Kuingiana kinachojengwa katika eneo la Olorgesailie kitakuwa kinaonyesha mila hizi na desturi kwa mwaka nzima, na kwa hivyo sikukuu hii itakuwa ya ukumbusho tu na sherehe maalum. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua ni kwa nini jamii ya Wamaasai ni ya kipekee nchini Kenya hasa katika nyakati hizi? Jamii ya Kimaasai nchini Kenya wameweza kuhifadhi na kudumisha mila, desturi na tamaduni zao hata ingawa hizi ni nyakati ambazo jamii nyingi zinapoteza tamaduni zao na kukumbatia ustaarabu. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, jamii katika nchi yako huhifadhi mila na desturi kivipi? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya Mashujaa husherehekewa mnamo wa tarehe 20 mwezi wa 10 wa kila mwaka. Inasaidia kuwakumbuka na kuwafurahia mashujaa ambao walipigana na mabeberu hadi Kenya ikapata utawala wa kibinafsi. Fundisho hili linatoa elimu kuhusu matukio yanayofanyika katika sikukuu hii. Je, unajua kama sikukuu hii ilikuwa na jina lingine hapo awali? Tutawaonyesha jibu la swali hii mwishoni mwa video hii. Sikukuu ya Mashujaa huandaliwa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo na pia katika makao makuu ya majimbo. Pia, walio nje ya nchi kwa shughuli mbalimbali huandaa sherehe hizi ambazo huhudhuriwa na mabalozi wa Kenya katika nchi hizo. Katika uwanja wa Nyayo, rais wa nchi hupokelewa na mkuu wa majeshi na baadaye ibada ya dini zote hufanyika. Maombi hufanywa na askofu, imam na kasisi wa kitamaduni. Wakongwe wa Mau Mau ambao ni kikundi kilichong'ang'ania uhuru pia hualikwa na serikali. Kama ilivyo desturi ya sikukuu zote rasmi za serikali, rais hutoa hotuba yake na kuongea kuhusu shida zilizoko na pia jinsi Kenya itasonga mbele kwa amani. Raia wengi huenda katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Wengine huona maonyesho haya kwa runinga. Baada ya sherehe hizi kutia nanga, masaa ya adhuhuri, watu hupumzika na kujistarehesha kwa vinywaji na nyama choma ambayo ni chakula kipenzi kwa Wakenya wengi. Watu hupendelea kukutana na wandani na jamaa zao manyumbani ama huko nje kwa mikahawa na kwa mandhari. Kwa vile wafanyikazi hawaendi kazini na wanafunzi hawaendi shuleni, watu wengi hulala usiku sana na kuamka baada ya macheo kwa vile walilala fofofo kwa usingizi mnono. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua kama sikukuu hii ilikuwa na jina lingine hapo awali? Sikukuu hii ilikuwa inaitwa Sikukuu ya Kenyatta kabla ya katiba mpya kuzinduliwa mwaka wa 2010. Ilikuwa kama ukumbusho wa mashujaa sita akiwemo Jomo Kenyatta waliozuiliwa huko Kapenguria. Sasa inasherehekea mashujaa wote sita na wengineo waliosaidia uhuru kupatikana. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, kuna mashujaa wowote waliosaidia serikali ya nchi yako na waliisaidiaje? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri.
Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya Jamhuri husherehekewa tarehe 12 mwezi wa 12. Ni ukumbusho wa wakati Kenya ilipata uhuru na kuwa nchi huru kutoka kwa utawala wa Uingereza. Video hii itatupa elimu kuhusu jinsi wananchi wa Kenya husherehekea sikukuu hii. Je, nchi kuwa jamhuri ina maana gani? Na Kenya ilikuwa nini kabla jamhuri? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Tarehe 12 Disemba, Wakenya huungana pamoja na kuanza na kuimba wimbo wa taifa. Gwaride la askari huchezwa kuwateremsha rais na wageni wote ambao huhudhuria. Wafanyikazi wa serikali huvaa mavazi rasmi inayoambatana na vitengo zao za kazi. Hotuba za kisiasa hutolewa kuanzia kwa wawakilishi wa majimbo, naibu wa rais na mwishowe rais wa Kenya. Wasemaji wote huongea na kuwapongeza waliopigania uhuru, haswa Dedan Kimathi ambaye aliteswa na kunyongwa kwa ukakamavu wake na kuhusika kwa harakati za kutafuta uhuru. Wakenya husherehekea uhuru kwa nyimbo za kitamaduni zilizoimbwa wakati wa uasi wa Mau Mau. Mashairi, nyimbo na kucheza ngoma huelimisha vijana kuhusu historia ya Jamhuri ya Kenya. Baada ya mkutano wa hadhara, watu huenda kuona sinema zinazohusu uhuru wa Kenya kwa nyumba zao au kwa nyumba za sinema, huku wakila chakula wakipendacho cha nyama choma na kunywa pombe. Sikukuu hii ni maradufu kwa vile inasherehekea wakati Kenya ilipata jamhuri mwezi wa Disemba 12 mwaka wa 1964 na kuungana na nchi zingine zilizokuwa na wafalme. Pia ni wakati Kenya ilipata uhuru kamili kutoka kwa Waingereza mnamo wa mwezi wa Disemba 12 mwaka wa 1963. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, nchi kuwa jamhuri ina maana gani? Kenya ilikuwa nini kabla ya kuwa jamhuri? Nchi ya Kenya sasa ni Jamhuri ya Kenya kwa sababu iliacha kutawaliwa na wakoloni na sasa hutawaliwa na viongozi wa Kenya ambao huchaguliwa na watu kwa njia ya kidemokrasia. Hapo awali, Kenya ilikuwa nchi ya himaya ya Uingereza. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, nchi yako ishawahi kutawaliwa na nchi nyingine? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Katika mwezi wa Ramadan, Waislamu kote duniani hufunga kukula na kunywa ili kuhusika na vitendo vya kupeana na kudumisha amani. Huu ni wakati wa kufanya upya maisha ya kiroho. Mwisho wa Ramadan, Waislamu husherehekea kufungua kukula na kukunywa katika sikukuu ya Idul Fitri. Katika fundisho hii, utajua jinsi Waislamu nchini Kenya husherehekea sikukuu ya mwisho wa Ramadan. Je, unajua ya kwamba tarehe ya mwaka wa kusherehekea Eid inategemea jambo ipi? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Waislamu hupeana kiasi fulani ya chakula, mavazi na pesa kwa wanyonge katika jamii. Wao husherehekea na jamaa na marafiki mwishoni mwa mwezi kwa baraka na furaha. Chakula kinachopatikana kwa wingi ni mchele, shairi na tende ili kuhakikisha ya kwamba maskini hohehahe pia wana chakula cha kusherehekea sikukuu hii. Zawadi hizi huitwa sadaka al-fitri. Wakati wa sikukuu ya Idul Fitri, Waislamu huungana pamoja asubuhi na mapema mahali wazi kama vile viwanja ama kwa misikiti na kufanya maombi ya Idul Fitri. Ibada hii inahusu mahubiri pamoja na maombi mafupi ya wafuasi wa Kiislamu ambayo huongezwa na imamu. Baada ya Eid, Waislamu hutawanyika na kuwatembelea familia na marafiki. Wao hupeana zawadi hasa kwa watoto wachanga. Watu hupiga simu kwa jamaa walio mbali ili kuwatakia sikukuu ya Eid yenye fanaka. Kama ilivyo desturi, sherehe hizi huendelea kwa siku tatu, lakini nchini Kenya siku moja tu ndiyo sikukuu rasmi ya kiserikali. Kitindamlo kikuu cha Eid nchini Kenya Ni pudini ambayo imetengenezwa na wali ambao umefanywa uwe mtamu kwa kutumia maziwa. Vitindamlo vingine ni kama biskwiti, vitombosha, keki na hata switi za nazi. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua ya kwamba tarehe ya mwaka wa kusherehekea Eid inategemea jambo lipi? Tarehe ya kusherehekea Eid inategemea kuonekana kwa mwezi mpya. Waislamu hungoja kuona mwezi ama matangazo kutoka Meka. Watu wengine hutabiri tarehe kwa kutumia hesabu ya nyota au elimu ya nyota. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, sikukuu hii inasherekewa nchini mwako? Kama ndiyo, inasherekewa kwa siku ngapi kama sikukuu rasmi? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya ukumbusho wa kuchukuliwa mbinguni kwa Bikira Mariamu inasherekewa mnamo tarehe 15 Agosti. Waumini wa kanisa la Kikatoliki kote duniani na pia nchini Kenya huitambua sana. Fundisho hili litatoa elimu kuhusu jinsi Wakristo wa Katoliki husherehekea Jumapili hii. Je, unafahamu ni Baba Mtakatifu mgani aliyetangaza sikukuu hii na ilikuwa enzi ipi? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Waumini huamka mapema na kufanya maandamano ya kufana kwa njia za miji na hutumia miale ya moto kusherehekea sikukuu hii. Muundo wa Bikira Mariamu hubebwa hadi pahala pateule ambapo pamepangwa maua na sherehe na ambapo pana muundo wa Yesu Kristo ambaye humgoja. Miundo yote miwili huwekwa pamoja mara tatu. Muundo wa Yesu Kristo hutangulia wa Bikira Mariamu katika shughuli ya kurudi kule kanisani kwa ibada maalum ya baraka. Maombi ya kusisitiza imani ya kwamba mwili wa Bikira Mariamu uliinuka juu mbinguni na kuungana na roho yake hufanyika. Waumini huomba Bikira Mariamu awaombee na kuwatetea kwa Mungu kama mama wa Yesu Kristo. Kule kanisani, ibada maalum ya baraka hufanyika na maji mawaridi hunyunyuziwa waumini kama ishara ya baraka. Waumini huimba nyimbo na kutumbuiza wenzao kwa nyimbo na usanii huku wamevalia nguo za kuiga wanaume watatu wajanja ambao wameongelewa katika Biblia Takatifu. Sikukuu hii haikuwa desturi ya kanisa ya Kikatoliki ya Roma hadi mwaka wa 1950. Imani hii pia inadumishwa na Wakristo halisi pamoja na Wakianglikana na wengineo. Bikira Mariamu huonekana kwa jua, miguu yake ikiwa juu ya mwezi. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unafahamu ya kuwa sikukuu hii ilitangazwa na Baba Mtakatifu mgani na ni enzi ipi? Sikukuu ya kuchukuliwa mbinguni kwa Bikira Mariamu ilianza kusherehekewa enzi ya mwaka wa 1950 wakati Baba Mtakatifu wa Rumi Pius wa 12 alipotangaza iwe sikukuu. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, nchi yako ina waumini wowote wa Kikatoliki? Kama ndiyo, wao husherehekea sikukuu hii kivipi? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu hii ya watakatifu husherehekewa mnamo wa tarehe 1 mwezi wa Novemba na Wakristo duniani na pia nchini Kenya. Ni sherehe inayowaheshimu watakatifu na wafia dini ambao ni watu waliokataa kukana madini yao na ndiposa wakauawa kwa ajili ya imani yao. Video hii itakusaidia kutoa elimu jinsi waumini nchini Kenya husherehekea sikukuu ya watakatifu. Je, unajua ni Wakristo wa mlengo upi ambao husherehekea sikukuu hii? Tutaonyesha jibu la swali hili katika mwisho wa video hii. Nchini Kenya, Wakristo huungana katika kanisa la Kikatoliki la Takatifu ya Family Basilica jijini Nairobi kwa Kwa misa ya kusherehekea watakatifu wote, waumini huulizwa na askofu mkuu wapeane majina ya wawapendao walioaga dunia ndiposa wafanyiwe maombi. Yeye huwaombea pamoja na wafia dini wengine kote duniani. Baadhi ya waumini huandaa mikutano ya kifamilia na kufanya ibada ambayo huongozwa na askofu kando ya makaburi ya wawapendao. Hapa wao hustahili dini, kuimba nyimbo za dini na kuomba, huku wengine wao wakinywa vinywaji tofauti. Kesho yake kuna tukio kusherehekea na kuombea roho zote za walioenda jongomeo. Siku hii huitwa siku ya roho zote. Wahubiri, marafiki na jamaa hutembelea makaburi na kuelekea jiwe la kaburi na maua kama mojawapo ya njia ya ukumbusho wa marehemu. Biashara ya maua na ya tawafa huimarika sana siku ya watakatifu wote na siku ifuatayo ya kuziombea roho zote. Kwa minajili hizi za dini, maua na tawafa hutumika sana. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua ni Wakristo wa mlengo upi wa dini ambao husherehekea sikukuu hii? Wakristo waumini wa kanisa la Kikatoliki, wa Kianglikana na baadhi ya wale wasiokubaliana na mafundisho ya kanisa la Kirumi husherehekea sikukuu hii ya kuwaheshimu wafu wa dini. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, nchini mwenu kuna wafia dini au watakatifu? Kama ndiyo, kuna siku ya kipekee ya kuwakumbuka na kuwapongeza? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com, kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya Yesu Kristo ya kupaa juu ni siku ya 40 ya Pasaka. Hii inamaanisha kuwa tarehe haswa ya sikukuu hii huamuliwa kulingana na Pasaka, hata ingawa imesalia mnamo tarehe Mei 29 kwa muda mrefu sasa. Ni sikukuu inayosherekewa na Wakristo kama ukumbusho wakati Yesu alipaa kwenda mbinguni. Video hii itakufanya kujua jinsi Wakristo husherehekea sikukuu hii. Je, ni akina nani waliuona muujiza huu Yesu Kristo alipokuwa akipaa na kwenda mbinguni? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Wakristo wengine na haswa Wakatoliki huenda kanisani siku hii ya Alhamisi, lakini Wakristo wengine huenda kanisani Jumapili ifuatayo. Kuna wale ambao hukosa kwenda kanisani kabisa na kukaa nyumbani. Waumini huwasha mishumaa na kukariri imani yao na kuomba na kukula chakula cha sherehe pamoja. Katika maduka na ofisi za Wakristo utapata ya kwamba mazingira ni tofauti kwa vile wao hunyamaza huku wakidhamiria kukuja tena kwa Yesu Kristo. Huu ni wakati ambao waumini huwa na imani ya kwamba Yesu atawabeba na kupaa na wao mbinguni wakaishi maisha ya kusifu na furaha pamoja na Mungu. Watu huenda nje kwa msitu ili kusikia ndege wakiimba wakati wa macheo. Wao huamini ya kwamba wakisikia ndege wakiimba kutoka mashariki hadi magharibi, hiyo ni ishara ya bahati mtende. Wakristo huchukua nafasi hii kuomba, kukiri dhambi na kutubu kabla ya alfajiri kufika. Kulingana na Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, upaaji juu wa Yesu Kristo ulifanyika katika mlima wa Olive, lakini pahala hapa kuna kanisa ambayo inatawaliwa na Waislamu. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, ni akina nani walimuona muujiza huu Yesu Kristo alipokuwa akipaa na kwenda mbinguni? Kulingana na imani ya Wakristo, Yesu Kristo alikuwa akitokea kwa wafuasi wake na kuwapa mafunzo hasa baada ya kufufuka. Siku hii aliwapeleka katika mlima wa Olive na walimuona akipaa juu mbinguni. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, kama Wakristo, watu nchini mwenu wanaamini ya kwamba kuna maisha baada ya mauti? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com, kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri.
Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya mama mzazi husherekewa tarehe tofauti kila mwaka. Kwa mfano, katika mwaka wa 2014 ilikuwa tarehe ya Mei 11. Kila mtoto kote duniani humtambua mama yake na kuchukua fursa hii kumshukuru kwa kazi njema ya kumzaa na kumlemea. Katika video hii utajua jinsi Wakenya huendesha sherehe hii ya sikukuu ya mama mzazi. Je, unajua ni mwanamke au mama yupi alituzwa zawadi ya utendaji wema na kuleta amani hapa nchini Kenya? Tutawapa jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Nchini Kenya, sala maalum hufanyika kwa makanisa au misikiti kwa heshima ya kina mama. Wamama pia husherekewa kwa kuletewa kiamsha kinywa kwa kitanda. Mama huruhusiwa kulala hadi macheo. Watoto pamoja na baba yao humtayarishia mama kiamsha kinywa akipendacho kama vile keki, kuki, chapati ya mseto wa nyanya ama bokoboko pamoja na chai, uji ama maji ya matunda. Watoto humnunulia ama kumtengenezea maua ya kupendeza. Watoto wachanga hujikakamua na kutengeneza kadi siku moja kabla ya sikukuu hii. Watoto wakubwa huonelea heri kununua kadi, nguo pamoja ama zawadi zingine za kumpongeza mamao kutoka kwa maduka. Watoto wakubwa huwapangia mama zao kutembelea behewa la starehe na kuwarembesha kweli kweli, kwa vile huwa hawana wakati wa kujistarehesha na hata kurembeka. Baadhi ya Wakenya huamua kwenda kwa mandari kama familia. Wao hufanya michezo na mambo ambayo humfanya mama kujisikia wa maana na wa kipekee. Baba na watoto huhakikisha ya kwamba mama hafanyi kazi yoyote, haswa kazi za nyumbani. Wao hutayarisha chakula cha jioni na kufanya usafi wa nyumbani. Wengine huona heri kumpeleka kula nje kwa mkahawa. Kama vile sikukuu ya wapendanao, sikukuu hii husherehekea mapenzi kati ya watu wawili wapendanao kama vile bibi na bwana. Sikukuu ya mama mzazi husherehekewa na kuonyesha mapenzi kwa mama. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua ni mwanamke au mama yupi alituzwa tuzo la kuleta amani hapa nchini Kenya? Mwaka wa 2004, Wangari Maathai alikuwa mwanamke wa kwanza barani Afrika kupokea tuzo la kuleta amani. Alisimama na kudumisha maendeleo, demokrasia na amani. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, kuna tofauti yoyote jinsi Wakenya husherehekea sikukuu ya mama mzazi na vile nyinyi husherehekea? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwaheri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya Eid al-Adha ni sikukuu ya Kiislamu ambayo husherehekewa mnamo tarehe 15 mwezi wa Oktoba kila mwaka ama siku ya 10 kwa kalenda ya Kiislamu, Dhul al-Hijja. Fundisho hili litatoa elimu jinsi Waislamu wa Kenya husherehekea sikukuu ya Eid al-Adha. Je, unajua ni kwa nini sikukuu hii inaitwa sikukuu ya kafara? Tutaonyesha jibu la swali hii mwishoni mwa video hii. Waislamu huona sikukuu ya Eid al-Adha kama fursa ya nafasi ya pili. Siku hii huja mwisho wa Hajj na waumini huwajibika kwa utakaso pamoja na kujitolea. Waislamu wengi hufanya matendo ya kuiga mfano wa Nabii Abrahamu na kuishi maisha ya utiifu na kujitolea mhanga kama mafundisho ya Quran inavyosema. Kusherehekea sikukuu hii, Waislamu hununua nguo mpya na kuwatembelea marafiki na jamaa zao. Alfajiri na mapema watu hukariri takbir ambayo ni msemo wa imani na baadaye kufanya maombi ya kijumla kabla ya macheo Salat Eid. Waumini huwasalimia wenzao kwa maamkizi ya Kiarabu na kuwatakia Eid yenye baraka, Eid Mubarak. Baadaye wao hubadilishana zawadi. Tukio la tatu linahusisha uchinjaji wa wanyama. Walio na uwezo huchinja ng'ombe, mbuzi, kondoo na ngamia ama mnyama mwingine yoyote anayeliwa na binadamu. Wao hujiwekea kiasi cha nyama halafu hupeana ingine kwa jamaa, marafiki na wadhaifu kwa jamii. Watu ambao hawana uwezo wa kuchinja wanyama hununua nyama kutoka kwa duka la nyama la halal. Alama kuu ya sikukuu hii ni maombi asubuhi na kuchinja wanyama na kupeana nyama kwa maskini. Waislamu nchini Kenya hupenda kugawa wanyonge katika jamii kafara ili nao pia washerehekee sikukuu hii kwa furaha. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua ni kwa nini sikukuu hii inaitwa sikukuu ya kafara? Siku hii ni ukumbusho wa utiifu wa Abrahamu kwa Allah, hasa kukubali kumtoa kafara mwanawe aliyeitwa Isaka. Abraham na Isaka walikuwa wamekubali kutolea Mungu sadaka, lakini Mungu mwenyewe akawasimamisha na kuwapa kondoo ili wamtolee kama sadaka. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Sikukuu hii ya kutoa kafara ina umuhimu wowote kwa nchi yako? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwaheri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sherehe ya sikukuu ya mwaka mpya wa Kiislamu huwakumbusha wafuasi wa dini wa Kiislamu wakati Nabii Muhammad alihama kutoka Mecca kuelekea Medina. Wakati huu unajulikana kama mwaka wa Hegira. Waumini huswali, kusoma Koran na kujirudia kwa utulivu kuhusu Hegira. Tarehe ya kusherehekea sikukuu hii huwa tofauti kila mwaka. Fundisho hili litakufanya kujua jinsi Waislamu nchini Kenya husherehekea sikukuu hii. Je, unajua mwezi wa kwanza wa mwaka wa Kiislamu unaitwaje? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Waislamu hutumia na kadi za mwaka mpya wa Kiislamu na kutakiana kila la heri. Wao huenda kwa msikiti na kukariri Koran takatifu pamoja na kuswali. Ibada hii huongozwa na imamu. Mwaka mpya hungojewa kwa hamu. Watu wengine hukaa msikitini hadi usiku wa manane. Waislamu hufunga kukula na kunywa mchana katika siku za 9, 10 na 11 Muharram. Wakati huu misikiti hupeana mlo wa bure wakati wa usiku. Waislamu huungana kwa vikundi vikubwa kama njia ya kuhusika katika kufanya jambo la busara kama vile kusafisha njia za miji na kuandaa michezo kama mojawapo ya njia ya kusherehekea. Waislamu hukusanyika pamoja na kutembea kwa mwendo wa kijeshi wakati wa usiku ili kukaribisha mwaka mpya. Wao huimba nyimbo za kumsifu Mungu wakiwa wamevalia nguo za kale. Hawana ruhusa ya kuongea, kula ama kunywa wakati wa safari yao. Kusudio lao la kutembea kwa unyamavu ni kutaka kuwatia watu moyo kwa kuswali na kumshukuru Allah kwa kuwalinda na kuwapa fanaka. Waislamu wengine hupeana sadaka ya chakula ili kushukuru Mwenyezi Mungu kwa mapato yao. Sikukuu ya Kiislamu ya mwaka mpya sio sikukuu ya kitaifa nchini Kenya, lakini biashara na makampuni za Kiislamu zinaweza kosa kufunguliwa. Kuna uwezekano wa msukumano kwa misikiti hasa jioni na usiku. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua mwezi wa kwanza wa mwaka wa Kiislamu unaitwaje? Mwezi wa kwanza wa Kiislamu unaitwa Muharram. Mwaka huu una miezi 12 na siku 354, kinyume na mwaka wa kawaida ulio na siku 364 na robo. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, kulingana na dini za nchi yako, kuna sikukuu ngapi za mwaka mpya za kidini na zisizo za kidini? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya Diwali inayomaanisha sherehe ya mwangaza husherekewa kushangilia ushindi wa uzuri dhidi ya ubaya. Siku hii ambayo husherekewa katikati ya mwezi wa Oktoba au Novemba inatambulika na Wahindi kote duniani, Kenya ikiwa mojawapo. Diwali ni sikukuu ya kitaifa nchini Kenya. Video hii itakufanya kujua kuhusu sherehe za Diwali nchini Kenya. Je, uko na dokezo lolote la kuwa ni dini gani ama watu wapi ambao husherehekea Diwali? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Watu hununua bidhaa za sherehe za Diwali. Bidhaa hizi ni vyombo vya jikoni na madoido kadhaa kama vile Diwali mithai na zinginezo. Wao huvaa nguo mpya na kudumisha usafi wa hali ya juu. Wahindi pia huoka switi, kumbwe na chakula zingine kama sadaka za Diwali kama ilivyo desturi. Marafiki na jamaa hualikwa kwa chakula na baadaye wao hubadilishana zawadi, hucheza michezo tofauti na pia hucheza ngoma. Watu huosha nyumba zao na pahala pa kazi kwa kina. Nguo, nyumba vyote husafishwa na takataka zote kutupwa nje. Tambiko la kujitakasa hufanyika ili kutoa vitu zote zisizohitajika kwa mazingira ili kuashiria ya kuwa mtu yuko tayari kupokea miungu. Watu hufanya michoro ya miungu kwa unga wa mchele na unga mwekundu kama ishara ya kuwa miungu wamekaribishwa. Siku hii watu hurembesha milango kwa nyumba zao ama biashara na mikeka ya zamani yenye rangi ya kupendeza ama michoro ya rangoli. Usiku ifikapo, taa ndogo za mafuta huwashwa diyas na kuwekwa kila mahali. Taa zote za umeme na mishumaa huwashwa na fataka hurushwa kwa hewa ili kufukuza ubaya kutoka kwa mazingira yako. Taa hizi huashiria kujua au elimu inayoleta amani na kuondoa ujinga na giza maishani. Wakati wa sherehe za Diwali, wanawake huvalia mapambo ya thamani kuu pamoja na sari ama salwar kurta. Wanaume nao huvaa kurtas na kuonekana wakiwa maridadi sana. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, uko na dokezo lolote la kuwa ni dini gani ama watu wapi ambao husherehekea Diwali? Hata ingawa siku ya Diwali inahusishwa sana na dini ya Kihindi, kuna dini zingine ambazo huitambua. Nazo ni kama Ubudha, Ujaini na Usikhi. Hata hivyo, kuna waumini wachache sana wa dini za Ujaini na Usikhi. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, kuna Wahindi nchini mwenu na kama wako, wao husherehekea sikukuu ya Diwali? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Wakenya husherehekea wiki ya mtindo ya nguo kwa kuonyesha mitindo mizuri kutoka kwa michoro ya kisasa na ya kitamaduni. Mitindo hii huundwa na wachoraji wabunifu ambao huchukua fursa hii kuonyesha ubunifu wao. Waandalizi hubadilisha tarehe za tamasha hii kila mwaka. Katika video hii utajua jinsi Wakenya husherehekea wiki ya mitindo. Je, unajua tukio hili limekuwa na majina gani? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Tukio hili ambalo hufanyika jijini Nairobi huwapea nafasi waundaji wa mitindo kutoka Kenya na nchi za kigeni kutakabari mikusanyiko mipya ya mitindo kwa njia ya maonyesho. Wanunuzi na wanahabari hukagua mitindo hii na kuitafutia soko. Wakati huu ndio watu hujua ni mitindo ipi ipo kwa nyakati fulani. Katika wiki ya mitindo nchini Kenya, matendo yanayohusika na uundaji halisi wa hapa nchini na wa kimataifa hufanyika. Anwani za hali ya juu, wafadhili na wanahabari hufuata kwa makini kila kitu kinachoendelea kwa tukio hili. Wafadhili sana sana huwa na alama za biashara ya mashirika makubwa ya kimataifa. Chakula cha jioni cha mkeka mwekundu huandaliwa na karamu ya kufana mno hufanyika. Wakati huu waundaji wa mitindo hupata anwani za wanunuzi au watu wanaoweza kuinunua biashara. Waliohudhuria hupata burudani na maonyesho ya bidhaa na huduma ya kifahari za kuinua maisha. Sikukuu hii huwa na nia ya kuifanya Kenya kuwa mji mkuu wa mitindo ya kimaisha barani Afrika. Watu wanaotaka kuinua biashara ya waundaji wa Kenya hufanikiwa kwa vile mashindano haya ni bunifu. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua tukio hili limekuwa na majina yapi? Wiki ya mitindo ya Kenya ilianza kwa majina tofauti. Kwanza ilikuwa ikiitwa Sherehe ya Mwelekeo wa Mitindo ya Kenya. Ikaitwa Ukio linalopendwa sana la mitindo katika sehemu ndogo ya Sahara barani Afrika. Halafu ikaitwa Mtoto wa Akili ya Sonu Sharma. Na sasa hivi inaitwa Wiki ya Mitindo ya Kenya. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, kuna sherehe za aina hii nchini mwenu ambazo huweza kusaidia waundaji wa mitindo kupata soko na kuvutia watalii? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya Lamu ya kusherehekea utamaduni ilianzishwa mwaka wa 2001 ili kushangilia urithi wa kipekee wa Kiswahili wa fungu visiwa mjini Lamu. Sherehe hizi hutendeka kwa siku tatu kila mwaka, lakini kila mwaka una nyakati tofauti. Hata hivyo, sherehe hizi hufanyika sana mwezi wa Oktoba na Novemba. Kupitia funzo hili, utajua jinsi sikukuu ya Lamu ya kusherehekea utamaduni inasherehekewa nchini Kenya. Je, unafahamu ni kwa nini mji wa Lamu unapatikana katika orodha ya tamaduni za dunia? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Katika sherehe hizi, ngoma hupigwa, nyimbo za kitamaduni huchezwa na watu hukatika huku wakivalia mavazi za kimila. Bidhaa vya vipekee vya kuundwa kwa mikono huonyeshwa ambazo ni mikeka ya sakafu na ya mezani, vitu vya kuweka mapambo na vyombo vingine ndogo ndogo, madoido ya kuwekwa kwa ukuta za nyumba na hata sahani za kuchaguliwa chakula na zingine zingi. Waandalizi wa sherehe hizi hutayarisha mashindano kwa maji na pia kwa nchi kavu, mashindano ya mchezo wa mbao ikipendwa na wengi. Mbao ni mchezo wa Waswahili ambao hutumia kipande cha mbao na changarawe na huwavutia watu kutoka ndani na nje ya nchi. Michezo nyingine ni ya mashindano ya punda na mashindano ya jahazi. Katika sherehe hizi kuna maonyesho ya ukariri wa mashairi ya Kiswahili. Waswahili pia wanapenda kujichora na hena kwa mikono na miguu ili kujirembesha, haswa wanapojiandaa kufanya harusi. Katika tamasha hizi, sherehe za harusi na miziki ya Waswahili hufurahisha wageni sana. Mji wa Lamu hutumika kuandaa sherehe ya Kiislamu ya Maulidi ambayo ni sikukuu mjini Lamu ya kusherehekea utamaduni. Pia kuna sherehe ya wapaka rangi wa kila mwaka kutoka kote duniani. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unafahamu ni kwa nini mji wa Lamu unapatikana katika orodha ya tamaduni za dunia? Kwa sababu ya kuwepo kwa fungu visiwa kwa Lamu inayopatikana katika orodha maarufu. Lamu lipo katika Bahari Hindi kaskazini mwa Kenya. Lamu lipo mahali pengine pa historia za kina. Utamaduni na historia za Waswahili huonekana dhahiri kupitia mahali hapa. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, nchini mwenu kuna sherehe za utamaduni na kama ndiyo, unapenda kuhudhuria kujionea mwenyewe? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya muziki nchini Kenya hufanyika jijini Nairobi katika jumba kuu la mikutano la kimataifa la Kenyatta lililoko katika barabara ya Harambee. Tamasha hii hutendeka mwezi wa 8 wa kila mwaka, wakati ambapo sekta ya burudani huvuma sana. Wachezaji muziki tofauti hujitokeza na vile vile mashabiki wao. Somo hili litakujulisha jinsi Wakenya husherehekea sikukuu hii ya muziki. Je, unajua wafadhili wakuu wa tamasha hili ni akina nani? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Wizara ya Mambo ya Kinyumbani na Urithi wa Nchi huandaa sherehe za muziki wa kinyumbani ambapo hakuna uhusiano wowote na mashule, vitengo vya serikali na vilabu vya nyumbani. Mashirika ya kiserikali ndio wahusika wakuu wa tukio hili. Wao huandaa dansi za kitamaduni, muziki wa kale na pia sarakasi. Mabingwa wa muziki kutoka shule za msingi, upili na vyuo vikuu kutoka sehemu mbalimbali nchini hufanya vitengo kadhaa za muziki na dansi. Vitengo hizi ni kama kipande cha usanii cha kujitungia, nyimbo za kale, nyimbo za pamoja ama kwaya na vipande asili za muziki. Tukio hili la wanafunzi huwa limetayarishwa na Wizara ya Elimu nchini. Washindi katika tamasha hii hufanya maonyesho ya usanii wao mbele ya Rais wa Kenya katika Ikulu. Kazi yao hutuzwa taji ya kwaya ya mwaka ya utamaduni nchini Kenya na hualikwa kutumbuiza umati kila wakati kuna sherehe za sikukuu ya kitaifa. Wakati wa tamasha hii ya muziki wa Kikenya, chakula cha asili kutoka kabila au kundi tofauti nchini Kenya huonyeshwa. Mikahawa tofauti pia hufanya maonyesho ya chakula cha kimataifa kinachotambulika ili kwenda pamoja na muziki. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua wafadhili wakuu wa tamasha hili ni akina nani? Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Mambo ya Nyumbani na Urithi wa Kitaifa ndio wafadhili wakuu wa tamasha hili. Kama tunavyoona katika maelezo haya, serikali huhusika kwa njia kubwa hata ingawa mashirika ya kibinafsi pia huhusika. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, kuna tamasha kama hili la kila mwaka nchini mwenu? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya kimataifa ya maonyesho ya biashara Kenya hufanyika nyakati tofauti kila mwaka. Siku hii ni nafasi njema inayotumiwa na mashirika ya humu nchini na yale ya kimataifa kujiinua kibiashara. Maonyesho haya hufanyika katika jumba kuu la mikutano la kimataifa la Kenyatta. Kupitia video hii utaelimika kuhusu kinachotendeka katika maonyesho haya. Je, unajua ni bidhaa zipi hupatikana kwa wingi sana katika maonyesho haya? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Katika maonyesho haya, bidhaa za sekta nyingi hukusanyika hapa. Soko la Afrika Mashariki ikiwamo na vyombo tofauti na mashine pia hukusanywa. Zaidi ya wanabiashara 150 hutandaza vitu vyao mahala pakubwa kupita mita 3,000. Baada ya kila sehemu ya maonyesho, karamu huandaliwa ili kuwasaidia waonyeshaji kuongea na kujuana na wenzao ambao hukuja kutoka nchi mbalimbali kuona bidhaa hizi. Ushirikiano wa kudumu wa kibiashara hutengenezwa. Waliohudhuria hubadilishana anwani, namba za simu na hupata kugundua jinsi wanavyoweza kufanya biashara pamoja. Wasiokuwa na ujuzi hupata kuwa wajuzi kupitia shughuli hii. Nia moja ya sikukuu ya kimataifa ya maonyesho ya biashara nchini Kenya ni kuwaleta pamoja wanunuzi na wauzaji wa bidhaa na huduma tofauti. Maonyesho haya huvutia waundaji wakuu katika sekta zao pamoja na wanunuzi wa maana sana. Kutoka idara ya hoteli na mikahawa, washikadau wote hupata fursa ya kuonyesha miundo yao ya kipekee na ubunifu mpya.
Wageni wanaohudhuria ni mameneja wakuu, wanunuzi, wawakilishi wa serikali na washauri. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua ni bidhaa zipi hupatikana kwa wingi sana katika maonyesho haya? Baadhi ya bidhaa ambazo hupatikana kwa wingi ni kama vile bidhaa za stima, za ujenzi, za vitambaa, za nguo, za teknolojia, za afya na hata maelezo ya kupika chakula tofauti. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, nchini mwako kuna maonyesho ya kibiashara kama haya? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com. Kwa heri!
Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.